Hello guys and welcome to our YouTube channel. Leo I have an amazing group here with me. Let them introduce themselves, starting with the amazing lady on my right.
Okay, Rachel Atwana, my YouTube channel, Rachel Atwana.
Agri Omondi from Siaya.
Nelly Madonye, if you like it, Namwiru Muluchero Namwiru on Facebook.
Oguta Daniel. My YouTube channel is Daniel Zoom Oguta.
Yeah, kindly guys support their content. Go to their Facebook page, go to their socials and subscribe, like and share their content. Now today we have an amazing moment. Tunataka to share some nostalgic moments we shared when we were very young. Remember this is festive season. Now we are feasting and making merry. Sasa kuna zile siku ambazo tulikuwa tunakaa mahali tunasema life imetutoa hapa. So those are the moments we want to share. And I know our viewers, kuna some of the moments pia nyinyi mlikuwa nazo back in 90s. Down the comment section, don't be mean. Share those moments so that at least we spread these happy moments. Wacha tuanze. Hey, wadau, kulikuwaje mkiwa wadogo? When we are growing up, how was it?
Okay, for me, there was a lot of stuff I can say. And the most memorable stuff that I can remember during Christmas that we used to do is whereby my dad could buy a goat, slaughter a goat, and then those nice meals with our nice dresses, zile za gorofa, tulikuwa tunaziita za gorofa. And then thereafter, photo session. I really liked that. The photo session, it was so fun and memorable. Those photo session, we could take the pictures with a bottle of soda. Some of us could sleep down and all that. I think those were the best moments back in the 90s.
What else?
First of all, lazima ungeanza na kesha. Unaenda kesha, unachapa kesha mpaka asubuhi. Christmas si Christmas bila chapati. Lazima ukule chapati na kuku. Supu imwagike kwa nguo mpya. Ndio uone mtu amekula Christmas vizuri. Of course, our families tulikuwa na mafoto albums. Unapata album ziko hapo, unaambiwa huyu ni auntie yako, huyu ni nani and all that. Then kwa nyumba kulikuwa na light, kuna ka light fulani kanawekwa hivi na balloon, eh? Balloon zimewekwa, mnapuliza balloon hadi unasikia huku imekuwa na issues, eh? But it was a good thing.
Na hiyo issue ya balloon, unakumbuka kulikuwa na game, mtu alikuwa na unachagua.
Game, unaenda kwa duka, Unachagua. Unachagua balloon, unakuja nayo.
Alafu saa hizo umepewa 10 bob, unachagua balloon ndogo.
Balloon ndogo.
Unarudi tena, unarudi ingine.
Upate ile kubwa.
Ehe.
I think that was okay.
Aha.
Soda pia si kama saa hii chapati kila Sunday, unapata mtoto anakula chapati kila Sunday. Huko ilikuwa ni chapati uione ni Christmas.
Christmas.
Wow, guys. I have a lot. Kwanza nguo ya Christmas, you forgot to talk about the kakofia. Hiyo nguo lazima ikuwe na kakofia pale juu.
Kofia.
Hey, and then itakuwa imekunjwa vizuri, umeweka marashi ile ya Patco. I don't know if you guys The white one.
The white one.
Chini ya kitanda, eh? Ndio ukivaa asubuhi inanukia. Then I know someone will talk about nyumba and magazeti and such. My friends, kupata huo udongo mahali unatoa ndio utaki hata mtu wakisha boma hivyo ufanye nini, mtu akanyage ndani. Alafu I also have beautiful memories about going to Malako. I don't know if you know about Malako, these Christmas carols where we would dance and break our bones just because we want to win some goodies. And you know, as you all know, those goodies were the soda tu na mkate. Then we would go home happy souls to add on our chapatis.
that we left at home.
Well, guys, actually, it was fun those days. Like today, we have today is a 17.
Yeah.
Yeah. You find that a moment like this, all those traditional houses whereby they smear them using cow dung until hapo mbele imeandikwa "Welcome visitors, Merry Christmas." Na huko ndani je, unapata magazeti zimebandikwa kila mahali na kuna tuwaya zimewekwa, tumehang hizo success cards zinalia ti, ti, ti. You know, it was fun, eh? Unlike nowadays, you know, people have taken this season just as a normal thing. Those days, it was very, very wonderful. Actually, we have a lot that we can share concerning this festive season. Only that time may not allow us, guys.
Time still.
Okay.
On that particular aspect, there is, can you remember the issue of kuweka juu ya nini? Hizo gazeti unazilalisha hivi juu.
Hizo. Hata kuna speaker ya redio ulikuwa unang'oa na unakata kibuyu.
Ndio hiyo sasa, nilikuwa nataka hizo.
Na unaweka hapo, ama unachukua speaker unafunika juu ya hii nyungu. Na saa inatoa kasauti ingine hapo, na ingine unaweka katiuta mahali, na kuna hii ka bulb, kale kadogo, unaweka somewhere inatoa mwangaza hivi, na unaweka hizi kaubani zenye zinawekwa kwa somewhere, zinatoa harufu ingine tamu sana.
You guys are also forgetting about one thing.
Yeah.
There was also a time, that particular time hakukuwa na electricity.
Sure.
Tulikuwa tunaenda kucharge battery.
Battery.
Sasa once in a year.
Yeah.
Sure.
Tuna charge on 22nd.
Yes.
Tunangojea tu 25th. Tusikize ngoma and then inaisha 26, tunaachana nao mpaka next year.
Hata saa zingine unachukua hizi mabattery za Eveready, unazianika kwa jua, alafu zinaunganishwa pamoja.
Rachel had something to say.
Yes, yes, yes.
I also had, I remember we used to have a very big radio. Na ilikuwa inawekwa cassette. Alafu hiyo cassette ikiharibika, unaingiza kalamu, unaizungusha hivi. Hiyo uzi inarudi ndani.
Yeah.
And then something else we used to do, because we could see maybe in the television these Christmas trees, and those days we did not have, so we could improvise. We could cut a cypress tree.
Yes, yes.
We put it at the corner of the house, and then kulikuwa na karatasi ya switi na shine shine, tunakata, tunaziunganisha, alafu tunawekea.
Exactly.
And it could look exactly like the Christmas tree. And then also busaa. In the village, you could get a group of elderly men taking busaa na hii mrija. Na hiyo mrija ilikuwanga ile kamba ya kupitiliza maji kwa hospitali. But they could use that to drink To drink that busaa.
busaa.
That is what I wanted to say.
Na usisahau song ya Christmas ni Jimmy Reeves, eh? Jimmy Reeves. Kama ulikuwa umebahatika ni Jimmy Reeves, mnasikiza pole pole.
Mimi nakumbuka, hey, siku ya Christmas sitaki kucheza na mtu. Ukikuja kwetu nakwambia, "Mum amesema tuoge kwanza, nitakuita." Na hivyo ndio unajua chapati imekutoka, msee.
Na saa zingine wakati mtoto wa jirani amekuja na hutaki yeye akule hiyo chapati yenu mlikuwa mnapika ama kuku, unamwambia, "Mama yako anakuita, mumeitwa kwa nyumbani," ili so that waende wakuondokee mkule.
And in most cases, those were some of the happy moments ya our parents.
Yes.
Ungejua your parent is very happy, asubuhi anaamka, you've not talked about it.
Yeah.
Anaamka mapema, mnapewa duties huko nje, mnafagia compound, mna sijui nini, kidogo kidogo anapika mandazi. And then sasa mnaanza kupatiana zile duties.
Sure.
And then something else, kulikuwa na ile kuoga sasa. Tulikuwa tunaogea hapo nje.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa nini umesahau kuongea hiyo?
Kwa karai.
Kwa karai.
Unapanga laini. Oh, I'm almost forgetting. Kuna mawe ile inafanya scrubbing. Pedi pale nje.
Natural.
I know. Hey, it used to slap differently.
Different.
Yes.
Na usisahau, Kuna quencher
Eh.
yenye wanaweka, wanaanza kukoroga saa 2.
Ilikuwa Ilikuwa inaitwa Super D.
Naikunywa mpaka saa 7. Ndio muende
Super D.
Super D.
Nani aliyepewa pesa ya movie pia?
Mi nakumbuka those days nikipewa, tukienda church kwanza, alafu pesa ya sadaka yenye tumepewa eti tunaenda kulipa, kuna branch tunaingia kwa movie. Hey, those days were very interesting and those movies were Rambo, Jackie Chan,
Jet Li.
Jet Li, Cynthia Rothrock, The Three Ninjas.
Cynthia Rothrock.
It was very, very nice. Yeah.
And we could watch those movies on, ilikuwa inaitwa nini?
Great Wall Television.
Kulikuwa na hii kitu kubwa hivi unaingiza hivi kwa DVD
Oh.
Disc.
ndani.
Disc.
We could use those things.
It was not disc, it was the DVD, the compact disc.
Ilikuwa kubwa.
I remember it.
Yeah. Na hiyo pia ulikuwa unazungusha, though it was somehow bigger.
So, any other thing that maybe you are forgetting?
Maybe if one of my colleagues has something, but I think we have somehow exhausted. Eh?
Maybe one more thing. I think it used to be fantastic because people would come, the relatives from all over, from Nairobi, wale wageni wa Nairobi, then the kids would be all over, na mnaambiwa sijui fanyie, peleka mtoto afanye hivi, and you're wondering, see, ni vienyeji na tunaambiwa tufanye nini. I think that idea of family coming together and just celebrating, it was really awesome and not like today. People were craving to go to downtown in the village and not going to Mombasa or other places.
Yes, you've brought in another issue, quite an interesting one. Huh? Well, what was the importance of those gatherings at home as compared to today's gathering?
Okay, you see, like those days, life was a bit okay. And when life was a bit okay, you find that kukuja kwa village haikuwa ni pesa mingi. But now if you look at right now the economy, upige hesabu ya kuenda just for the festive and then urudi, then January pesa ina fee inakungoja. People tend to show some ideas of going together. And then again, I also think social media imechangia sana. Kitambo kulikuwa na sinema. Sinema kwa Great Wall. Great Wall ya Red, ama unapata inaletwa kwa Village Square. Watu wanaona venye Yesu amezaliwa. That alone was enough to make your day, but siku hizi it is not there. Watu ni kama wameingia social media to a point that hawaoni if it is making some sense. Yeah, so I think with all that and of course with the economy mahali imekuwa, family gatherings zenye zilikuwa, nowadays it is not a must, because ukienda uulize mtu utasikia gharama ya maisha imepanda and lazima ufanye nini, uangalie pesa uko nao, ujipange nao vizuri.
Thank you guys. Thank you. Thank you very much for having us today. I think those are some of the memorable moments that we shared in the 90s. Ma Gen Z kids of 2000 maybe wali partake of it kidogo, but those are some of our memorable moments. And down the comment section, please don't be shy, don't be mean. Share your memorable moments of the 90s when Christmas was Christmas. Thank you very much. Subscribe to our channel. There is Rachel Atwane. There is Oguta. Oguta also. Visit their handles also, support them so that we grow together. Until next time, adios.